Sasa katika kosa kubwa ambalo watu wengi mnalifanya, Yanga na Simba ubingwa hawaupati wakicheza na hizo timu ambazo zinajulikana ni matawi yao. Yanga na Simba pointi nyingi wanazipata kutokana na makosa ya waamuzi yanayotajwa kuwa ni makosa ya kibinadamu. Leo hii ukitaka kwenda kuhesabu ni pointi ngapi Simba na Yanga wanazipata kutokana na makosa ya kibinadamu ya waamuzi, utagundua ni mechi nyingi wanapata hizo pointi kuliko hata hizo mechi ambazo watu wanafikiria Yanga tawi lake Singida, sijui Simba kwa tawi lake Coastal na Mungo. Hizo wala sio mechi ambazo watu wanazitilia mkazo. Mechi zifuatilieni ambazo waamuzi wanakosea kibinadamu, timu kubwa zinanufaika na makosa ya waamuzi. Hizo ndizo mechi ambazo huwa zinaamua ubingwa wao, wala sio hizi mechi ambazo watu mnafikiria zimekaa kimipango. Mechi ambazo zinakuwa na matashtiti matashwishi ni mechi ambazo mwamuzi kakosea kainufaisha timu kubwa, na ujiulizi kwa nini timu kubwa na timu ndogo. Timu ndogo huwa mara nyingi hazinufaiki nayo makosa ya waamuzi.
Mara nyingi.
Na hizo ndizo mechi ambazo huwa zinaamua watu kwa mabingwa, lakini sio mechi hizi ambazo watu huwa wanazitolea macho. Yaani mimi hata kama nina akili zangu timamu, yani alafu ndo nataka tuwaibie. Yani mimi naendaje kuwaibia kwenye mechi ambayo mnajua kabisa hii mechi itakuwa mechi ya mipango? Mimi nakuja kuwaibia kwenye mechi ambazo nyinyi hamwezi kufikiri kama ni mechi ya mipango. Mwamuzi ndo ananipa mimi penalti au anampa mtu kadi nyekundu.
Pale mtu kawekwa chini tuta.
Papatu tu refa anasema ekeni kule ndani ya box.